Unasikiliza shuhuda, unapokuwa unasikiliza neno la Mungu, kuna neno linaloshughulika na mambo unayopitia, unalikamata hilo. Ukilishika hilo neno, ng'ang'ana nalo, hakikisha linakupa matunda. Hiyo ni hatua ya pili. Haleluya! Ng'ang'ana na neno. Kwa nini ung'ang'ane na neno? Kwa sababu yataibuka mambo ya kutaka kukukatisha tamaa katika hilo jambo unaloling'ang'ania, katika huo ufunuo ulioupokea. Shetani akitaka usipokee muujiza wako. Unaposikia neno hili, shetani anakuwa anajua, na unavyolipokea kwa furaha anaona, anajua ukilifanyia kazi litazaa matunda, na likizaa matunda utakuwa umetengeneza pattern, utakuwa umegundua siri ya maisha, kwamba siri ya matatizo ni neno la Mungu. Kwa hiyo atahakikisha anaibua vitu vya kuhakikisha kwamba hilo neno alizai matunda, ili uone kwamba ni uzushi tu, mambo ya ibada, ibada haya ni uzushi. Au nielewi? Angalia kitabu cha Luka. Luka sura ya 8 mstari wa 4. Luka 8:4. Nikuonyeshe mfano wa mpanzi. Maandiko yanasema, umeshafika Luka sura ya 8 mstari wa 4. Maandiko yanasema bado. Kuna mtu anasema bado. Nimependa huo uhuru kwa sababu mimi ndio nimeuliza tayari. Kwa kama bado nasema bado tunakungoja. Lakini hatukungoji sana. Luka 8 mstari wa 4. Maandiko yanasema mkutano mkuu ulipokutanika na wale walio katika kila mji wakimjia, alisema kwa mfano, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa na ndege wa angani, zikakanyagwa ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Pendo, uko sawa? Uko sawa? Uko vizuri? Niko mstari wa ngapi? Mstari wa 7. Tunasoma mstari wa 7, si ndio? Nyingine zikaanguka katika miiba, kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nataka unisikilize kwa makini. Mstari wa 8, nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea zikazaa, moja kwa mia, moja kwa mia. Injili nyingine inasema nyingine 100, nyingine 30, nyingine 60. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikilia na afanyaje? Na asikie. Manake mwenye uwezo wa kupata ufunuo na apate. Ndio katika habari hii alisema, aliulizwa kwa nini naongea nao kwa mifano? Akasema nyinyi mmepewa kuzijua siri za nini? Za ufalme wa mbinguni. Mstari wa 10, angalia mstari wa 11. Maandiko yanasema, na huo mfano maana yake ni mbegu ni neno la Mungu. Tunachotafuta ni kuzaa matunda. Mbegu moja kwa 100. Maana yake kuleta matokeo kutoka katika lile neno, ndio kinachotafutwa. Au moja kwa 60 au moja kwa 30 kulingana na tafsiri nyingine au injili nyingine. Lakini maandiko yanaonyesha huyu mtu alienda kupanda, na alipopanda alikuwa haangalii ardhi, alikuwa anarusha. Ni ule upandaji wa kufanyaje? Wa kurusha. Wakati anarusha, mbegu nyingine zilianguka katika njia, zikakanyagwa, ndege wakaja wakazila. Ndio kawa mwisho wake. Nyingine zikaanguka kwenye mwamba, na nyingine zikaanguka kwenye miiba. Na kwenye mwamba kwa sababu zilikuwa hazina mizizi, mizizi ilikuwa zilipojaribu kutoboa ardhi ilitoboa kidogo, lakini ikakutana na mwamba, mizizi ikashindwa kupenya. Kwa hiyo jua lilipowaka ikafa. Nyingine zikaanguka katika miiba. Kulikuwa na udongo lakini kulikuwa na miiba. Sasa mti unakuwa alafu unakutana na hivi unaisonga, mti ukawa haukui kwa uhuru, ukafa na wenyewe. Nyingine ikaanguka kwenye udongo mzuri, ikazaa vizuri. Sasa anaeleza maana yake, nataka unisikilize vizuri. Mstari wa 11. Na huo mfano maana yake ni hii: Mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio. Sasa kama mbegu ni neno la Mungu, angalia mstari wa 12. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha uje Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Kama mbegu ni neno la Mungu, udongo ni aina ya watu, aina ya mioyo ya watu. Moyo mmojawapo ndio huu, ni ule moyo wa mtu anayepokea neno la Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo habari nadhani sura ya 13, wanasema ulisikia neno kwa furaha, ulipokea neno kwa furaha. Okay. Kisha uje Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 12 anasema wanalipokea neno lakini hawalielewi. Kwa hiyo kwa sababu halielewi, shetani anakuja analiondoa mioyoni mwao wasije wakaamini wakaokoka. Kuokoka maana yake nini? Maana yake lile neno kuwafaa. Maana yake Mungu alituma neno lao ili kuwaponya na kuwaondoa katika nini? Katika uharibifu. Wasipolielewa, pamoja na kwamba ni Mungu amewaagiza, amewatumia neno ili kuwaondoa katika uharibifu, wasipolielewa, wasipoling'ang'ania, wasipoliamini, uharibifu utawakuta, hata kama Mungu alituma neno ili kuwatoa katika uharibifu. Shetani anakuwa anaangalia huyu mtu asilielewe, asiliamini, asije akaamini akaokoka. Shetani huwa anaangalia. Ndio wale ambapo mbegu imeanguka kwenye nini? Kwenye njia. Angalia mtu wa pili. Anasema hivi, mtu wa pili. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo ulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, hawana nini? Hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Kuna watu walipokuja GOC, kuna mambo walikuwa wanatarajia, mengine walipata majibu, mengine hawakupata majibu yake. Sasa majibu haya waliyopata kwa mambo mengine yanapaswa kuwapa ujumbe kwamba kama Bwana amefanya hili, anaweza akafanya hili pia. Ule muujiza wa kwanza unaweza ukawa ni ujumbe kwako kwamba ukidumu, uking'ang'ana na ushuhuda huu na neno hili, utapokea na hili. Lakini wanakosa mizizi na inatokea kwazo kanisani. Inatokea siku moja mchungaji kahubiri kapitisha muda. Inatokea siku moja mvua imenyesha na kulikuwa kuna bati limetoboka kidogo akaloa. Inatokea amekuja ibadani alafu amesemwa na mshirika mwenzake akakasirika, akamkasirikia mpaka washirika na wasimamizi wa ibada na mchungaji mwenyewe, kwa sababu amesemeshwa na mtu mmoja. Hayo ni makwazo au majaribu yanayokuja kujaribu lile neno. Na kama hauna mizizi utaacha machao na msaada mwembamba. Utaacha muujiza mkubwa kwa ajili ya kwazo la kijinga. Na mimi wanaambia watu, hakuna kanisa lenye watakatifu tupu. Nielewa vizuri. Kila kanisa lina watu na mapungufu yao. Lina watu na mapungufu yao. Hata kwenu wapo, mwambie jirani yako, hata kwenu watu wasumbufu wapo, hata kwenu. Kwa hiyo usitufanye unajua tukimbia hapa kanisani, hata kwenu wapo. Wakorofi wapo wachache. Wewe ukikwazwa ukaondoka, manake ujue ni shetani anajaribu kuhakikisha huyu mtu hiki kitu akipati. Aondoke, asitue moyo, litokee jambo la kumtenga na ibada, akae mbali. Ndio maana watu wengi ambao hivi umewahi kushtuka kwamba watu wengi wanaofunguliwa hapa, sisi tunaowafuatilia, akija hapa mtu akaombewa mapepo akamtoka, kuja mara ya pili au ya tatu, inakuwaga kazi. Yaani shetani anajua kabisa huyu mtu ana vitu vyangu, huyu akienda pale. Kuna wengine anasema huyu amefuata nini hapa? Amefuata nini hapa?
Kwa hiyo ataibuka vitu vya kibinadamu kabisa kuhakikisha anatoka, ili asije akakaa lile neno likazaa matunda. Na kama huyu mtu hana mizizi, kama huyu mtu ana moyo laini laini, anaacha na ibada zenyewe.